Matola ni kirusi.
Kwa nini Matola asiondoke?
Mimi niliongea hoja moja na asubuhi niliongea hoja hiyo kwamba leo makocha karibu 9 wameondoka Simba.
Ana nini? Kwa nini? Kwa nini waondoke?
Kwa nini huyu habaki?
Kwa nini wabaki?
Ana kitu gani anailetea Simba?
Yeye ana nini? Yeye nani?
Niliongea hoja hiyo kwamba kwa nini huyu anabaki?
Mpaka abaki. Matola
Kwa hiyo sisi tunamtaka Matola aondoke.
hatumtaki.
Poleni sana wana Simba na kila la kheri jamani.
Asante.
Hatumtaki Matola.
Twende bana Muhindi. Sawa, kwa hiyo wewe kwa mchezo ulivyoutazama kwanza.
Mchezo amefelisha huyu nani Matola, hamna mwingine.
Matola hamna mwingine.
Mimi namlaumu Matola.
Geukia kuna kamera.
Na viongozi wangu pia nalaumu.
Geukia kuna kamera.
Namlaumu Matola na viongozi wangu. Viongozi wote wajiuzuru na Matola aondoke Simba. Imetosha.
Tumechoka, yani tumechoka.
Watu wache timu yetu.
Kila siku ni sisi.
Kila siku sisi matatizo.
Sisi nini?
Huyu ni kirusi. Leo mwandishi, kweli haiwezekani.
Azamu hadi kuna goli mbili.
Leo ukabadilisha kocha wakuu 9, yeye anabaki pale anafanya nini?
Ana nini?
Ina maana kuna kitu.
Tukichunguze kwanza kuna nini?
Lakini inawezekana viongozi wameona ana vigezo.
Viongozi ndio hao hao. Viongozi ndio hao, hatuna.
Viongozi wanaonekana. Wao.
Leo viongozi hatuna.
Viongozi hao wanatupiga ngumi, tukisema kwetu tunapigwa ngumi. Yaani kusema kweli, huyu kocha ameondoka alikuwa hana tatizo.
Leo muhuni leo katoroka kwenye kikao. Huyu kiongozi ni muhuni.
Wewe anafunza Sasa Muhindi, jasusi ni nani mpaka sasa hivi wewe kwa
Acheni uhuni bwana. Jasusi pale viongozi wote na Matola.
Kumbe kwa Matola ndio jasusi.
Yaani sisi hatuna imani na Matola. Matola aondoke.
Matola anatumika.
Lakini mnaamini kikosi mlichonacho kabisa kinaweza kufanya vizuri isipokuwa ni uongozi.
Kikosi tunacho. Kikosi mwandishi, unaponiambia kikosi leo, angalia huyu Matola alivyokuwepo.
Isipokuwa ni viongozi.
Mbeya City tulivyocheza nao. Timu ni hiyo hiyo. Timu ni hiyo hiyo. Kwa nini hiyo timu wakati Matola alipokuwa amecheza mechi 2 au 3 ameleta matokeo? Ina maana huyu ni kirusi, huyu ndo anawafukuzisha makocha wa kigeni.
Sasa ndo twende taratibu, fafanua sasa.
Yaani huo ndio ukweli. Ndio anafukuzisha makocha wa kigeni.
Lengo lake sasa nini?
Kwa sababu gani?
Ndio mimi nataka twende.
Leo yeye anataka timu, sawa? Sasa kwa staili ambayo ameonyesha leo, hastahili kupewa hata timu.
Kivipi?
Hana chochote, ni kirusi. Anatufelisha.
Kwa mfano kipi ambacho yeye alichokifanya leo wewe hakija kufurahisha?
Sasa huoni kwamba kikosi kile alivyokipanga?
Wewe hujaona?
Wewe hujaona mwandishi?
Yaani unamwacha na goli tatu unamweka Mukwala, hata kama ni wewe
Mukwala anaruka ruka tu.
Aya, Muhindi, kwenye kukulizisha angeanza nani badala ya Mukwala?
unamwacha.
Walikuwa nani Selemani Mwalimu? So alikuwepo. Yule alikuwa anaruka ruka tu toka mwanzo wa mchezo.
Haya, twende mchezaji mwingine ambaye wewe uliona hastahili kuanza.
Dakika 86.
Mchezaji mwingine ambaye wewe uliona hajastahili kuanza.
Mchezaji unajua mwandishi, leo angalia sabu alizofanya. Leo sabu alizofanya kweli inasikitisha. Huyu sio kocha. Huyu labda tumweke afue nguo.
Yaani kiukweli
Bwana, mbona kama leo nimekuona leo uko tofauti na siku zingine zote?
Yaani nimeumia sana.
tumeumia. Tumeumia. Mzee, mimi mwenyewe nimekuja na umwa, tumechoka.
Tumechoka. Tumechoka jamani, tunaumia. Hii Simba itakaa lini vizuri?
Hata kuja kutuua huyu Matola.
Kwa nini wanatuumiza? Watu wanapoteza maisha zao. Watu wanakuja uwanjani wanapoteza hela zao.
Mbona
Pale aondoke Matola na Mangungu.
Lakini mmekutana na timu nzuri. Mmekutana na mpinzani mzuri.
Mjomba nakwambia mpinzani hakuna mpinzani wala huyo huyo mpinzani tunamkandaga kila mwaka, akijitahidi yeye ni sare.
Hamna mpinzani nzuri, hana kiwango Azam ya kutufunga sisi.
Mmekutana na Azamu ya Ibenge.
Hapana, no.
Hamna kitu pale.
No, no, nakataa.
Azam hamna kitu.
Sisi makosa yetu wenyewe ndio leo tumefungwa kwa ajili ya huyo kirusi huyo.
Mara ngapi Azamu ananifunga?
Makosa ni ya Matola ama ni wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kufunga?
Mara ngapi Azam? Leo ndio anajua kunifunga. Leo ndio ushindi wake katika yote.
Mwindi, wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kufunga.
Ndio.
Hayo ni makosa ya nani?
Hebu niambie nafasi gani alikosa mchezaji? Naomba Salome nisaidie.
Ziangalie kamera. Ziangalie kamera.
Mpanzu amekosa nafasi mbili,
Mawili sawa, hiyo ni sawa, unasema mawili.
Joshua Mutale na golikipa tatu.
Hiyo ni mchezo.
Ziangalie kamera hizo.
Anaweza akakosa, lakini angalia Matola anachofanya.
Leo anamchezesha striker ambaye haperformu.
Nani striker gani?
Hakucheza lolote. Mukwala anamchezesha mpaka dakika ya 70. Inaumiza.
Anamwacha Soa nje.
Yaani toka aanze hajaonyesha chochote Matola.
Ana magoli matatu kwenye ligi.
Nani huyu? Nani?
Mukwala.
Mukwala.
Lakini mmefurahi mchezo uliopita, Mbeya City imemtandika goli 3 mkiwa na Suleiman Matola huyu huyu.
Kwamba mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City mbona mlifurahi?
Sasa Salome, nilizungumza asubuhi na toka juzi nazungumza kwamba kama ni mna viongozi mnaona Matola anafaa na kweli atatuletea matokeo, hebu mpeni timu afu tuone. Yameonekana Salome, kwamba kweli huyu anastahili kuwa kocha, kweli anastahili kuwa kocha mkuu huyu. Huyu atimuliwe.
Asubuhi ulisema Matola apewe timu.
Kwamba inasemekana asubuhi bwana, risiti zako watu wanazo, ulisema Matola apewe timu.
Waandishi, waandishi, waandishi.
Apewe timu kwa sababu gani?
Ulimaanisha nini?
Sikiliza.
Angalia kamera sasa.
Nisikilizeni. Nilizungumza apewe timu, lakini kocha wa kigeni asiletwe. Hapo nilikuwa na maana yangu, nilikuwa na fumbo langu. Kama mnanielewa waandishi.
Ndio ulifumbue.
Fumbo langu lilikuwa, nilijua kwamba huyu hastahili. Kimeonekana.
Imeonekana.
Ilikuwa fumbo langu kwamba ni mnasema kwamba tumecheza mechi 3.
Hatumtaki Matola.
Sawa, mpeni timu tuone, yameonekana. Na pia nilisema kwamba huyu akipewa timu, kocha wa kigeni asiwepo, timu apewe yeye kama yeye.
Je,
Lakini kimeonekana.
Na tayari dua yako imetimilika.
Kimeonekana.
Dua limetimika, limeonekana.
Kimeonekana kwamba kweli hafai.
angeshinda huu mchezo.
Na mpaka hapo nilisema kwamba kama mna mpango wa kumleta kocha wa kigeni, Matola aondoke.
Aondoke.
Nilitoa kauli hiyo.
Ulisema kabisa.
Kweli.
Muhindi, mpaka hapa mlipofika mnadhani